UEFA Champions League kwa usiku wake wa pili kwa wiki hii tunashuhudia michezo miwili, Olympique Lyon dhidi ya Juventus. Hii ni mechi ambayo inakutanisha timu mbili ambazo kama mismatch, kwa sababu ligi ya Ufaransa na ligi ya Serie A, Olympique Lyon na Juventus, quality inaweza ikaamua mchezo, kwa sababu Olympique Lyon hawana quality ambayo unaweza ukaicompare na Juventus, lakini mara nyingi usiku wa Ulaya huwa unakuja na mazingira tofauti, anything can happen. Kwa hiyo Olympique Lyon wanaweza wakafanya lolote, although sitegemei hilo kwa sababu inafahamika kwamba some of the key players kama Memphis Depay amekuwa injured kwa muda mrefu. Lyon walimuuza Nabil Fekir ambaye leo hii yuko Real Betis kule, kwa hiyo hawana tena yule go to person ambaye walikuwa wanaweza kumtegemea, na of course kulikuwa na mabadiliko mwanzoni mwa msimu kutokana na timu kutofanya vizuri. Tunaona kocha Silvinho aliondolewa kwenye timu na mkurugenzi wa ufundi Juninho Pernambucano yule. Kwa hiyo pamoja na kwamba since then kidogo kama timu imekuwa stable kidogo, lakini unaweza kusema kwamba hii hatua ambako wanakwenda kukutana na Juventus ni hatua ambayo imewazidi uwezo wa Olympique Lyon. Kwa hiyo prediction yangu mimi ni Juventus kufanya vizuri, kwa sababu huu ni msimu mwingine ambao wanajaribu tena kuingia na kufanya vizuri kwenye michuano ya Ulaya ambayo kwa muda mrefu wamekuwa wakiikosa. Kutakuwa na mchezo mwingine of course mkubwa ambao utachukua attention ya watu wengi, Manchester City dhidi ya Real Madrid. Madrid wamekuwa na changamoto kubwa sana msimu huu ambayo ni kukosa wafungaji wa kutosha. Ukiangalia Karim Benzema ameibeba timu kwa kiasi kikubwa na mabao yake 13. Wachezaji wengine kwa umoja wao wote wamefunga mabao 11, na ukimwangalia mtu kama Eden Hazard anapata injury weekend hapa ambayo itamweka nje kwa muda mrefu. Lakini zaidi ya hapo, Real Madrid wanaingia kwenye mchezo huu pamoja na matatizo walionayo, wanaingia kwenye mchezo huu wakiwa favorites kutokana na historia walionayo, lakini pia ni kocha aliyenaye ni kocha ambaye anaonekana ana DNA ya mataji, na ndio maana ana historia kuwa kocha pekee ambaye ametoa ili taji back to back to back mara tatu mfululizo. Kwa hiyo pamoja na yale ambayo yanaonekana kuwasumbua kwenye ligi, tusisahau kwamba hizi ni mechi ambazo zinapaswa kuwa treated very differently na kile ambacho kinaendelea kwenye ligi. Kwa hiyo ukiangalia changamoto kubwa kwa Real Madrid, wanaingia kwenye mchezo huu huku wakiwa na mchezo mwingine mgumu ambao uko weekend hii ambao ni mchezo wa El Clasico. Kwa hiyo kwa mazingira kama hayo, dynamics za timu, jinsi ya kuipangilia timu, kikosi, team selection, vyote vinaweza vikaathiriwa na zile fikra kwamba unacheza mchezo huu lakini jicho moja liko Jumapili. On top of that, Madrid inaingia kwenye mchezo huu ikiwa under pressure kwa kile ambacho kinaendelea kwenye ligi ya Hispania. Kumbuka walikuwa wanaongoza ligi, lakini sasa hivi wao ndo wako nyuma kwa tofauti ya pointi 2, which means kwamba Barcelona anaweza ka avoid kufungwa akajiweka kwenye picha ya kutoa ubingwa, tofauti na ilivyokuwa kwa Real Madrid hapo awali. Kwa hiyo haya yote yanamaanisha kwamba huu ni mchezo ambao utakuwa mgumu sana kwa upande wa Real Madrid. Lakini pamoja na hayo, mimi nikiangalia Man City na yale ambao wanapitia Man City mara zote kwenye michuano ya ligi ya mabingwa wanakumbwa na changamoto ya kwamba wachezaji wale wale ambao wana quality ya kufanya vizuri kwenye EPL mara nyingi huku kwenye ligi ya mabingwa inakuwa step too far kwao, experience labda inakuwa ni ndogo, especially at the top level kwenye hatua za mwisho. Kwa hiyo ni mechi ngumu. Prediction yangu kwenye mchezo wa leo specifically, unaweza ukaisha sare, lakini over two legs naamini Real Madrid watawatoa Man City.